Mheshimiwa Rais, tumeisikiza familia ya ndugu yetu Chebukati. Wamesema maneno ambayo yanaguza roho. Alikuwa baba mzuri sana, ambaye alikuwa anakaa na watoto wake hata wanacheza na wao. Sio wazee wengi wa Bukusu wanafanya hivyo. Mama pia amemsifia sana. Na tangu haya matanga yaanze, hata kule Nairobi nimekuwa nikisikiza the professional colleagues wake, wale mawakili wamekuwa wanamsifia sana. At the end of the day, that's what matters. What you do for your family and what you do with your professional colleagues. Every one of us anaweza kuomba kwamba pia ikifika siku yake kama ya leo apate testimonies kama hizo. Lakini pia vile imesemekana ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao, na hata wengine sio kwa mitandao, hata watu wanatoa tu kejeli, wanatoa matusi. Vile seneta amesema, wasema waende wakajizike, mambo ambayo pia sio mazuri. Lakini Mheshimiwa Rais, if truth must be said, ni kwamba chaguzi zetu katika taifa la Kenya, they are very divisive. Wakati Kivuitu aliaga dunia, yale matusi alipata ni yale yale ambayo marehemu Chebukati anapata. Ni nini hiki ambayo you are not getting right? Hata hapo ukiangalia watu wa Azimio hata hakuna, hata wakati tunamzika Chebukati hawakuja matanga. Hii uchaguzi mbona inatuingiza chuki sana? Mheshimiwa Chebukati alikuwa chairman, other than the personal sacrifice he made, kulikuwa na wakati nafika mahali wa Kenya wamengojea results, we are on tender hooks. Alafu mnaambia kwamba the secretariat and the commissioners are not working together. Watu wamengojea matokeo, na mambo ya uchaguzi kuna tension ile ya mwaka. Hii ya 2022 watu wamengojea matokeo, unaona macommissioners wengine wanapeana press conference pande hii, wengine wako pande hii. And all it needs ni mtu kutoa spark na dunia inawaka moto. So even as we are putting in a new IEBC, Your Excellency, because you are the captain of this country, what lessons have we learned as a country? Or we are just going through the motions? Maana hata tumeona juzi tukichagua ile panel hii panel ya kuinterview commissioners ilikuwa bado iko na interest. Na mimi najua hata baada ya commissioners wapo kuwekwa, kila mtu atasema huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, huyu na huyu. Na wanatarajia baada ya uchaguzi watu wakubali matokeo. Can't we as a country look for a better way? Mimi napeana maoni tu. Because mimi najua huyu chairman ambaye atakuja atatoka kwa IEBC baada ya miaka 6 akitusiwa, na kama God forbid akiaga dunia itakuwa ni matusi. Mimi naomba hivi kwamba ndugu yetu Chebukati asikumbukwe kwa sababu ile cheche za maneno kwa siasa. Kwa nini? That's public life. Tungependa tumkumbuke marehemu Chebukati kwa ile mambo mengine mazuri ambayo amefanya, ambayo ni mengi. Hata wale ambao wananyoosha mikono na kusema walifanya hivi sio wasafi. Yeye alikuwa tu kwa public life, high profile job, kila kitu ambaye anafanya na kuwa scrutinized. Sisi pia tulikuwa scrutinized, ndugu zangu. Kuna mtu ambaye hatapatikana na dosari. Sisi tunataka tumpatie ndugu yetu mkono wa buriani aende, maana hatima ya binadamu ni mauti. Siku yake imefika. Hajafa kwa sababu alikuwa chairman wa IEBC. Hapana, hapana. Na pia kama pengine angesimama fahamu vile wengine wanasema, labda taifa la Kenya lingechomeka. At some point as a man, as an officer, you must take a stand. And I think he took a stand. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, niko na wenzangu hapa magavana